Gamondi aanza na rekodi mpya. Wakati makocha wengine wakikuna vichwa jinsi ya kuwatumia wachezaji, hali ni tofauti kwa kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi, kwani licha ya kukabidhiwa kikosi msimu huu, tayari asilimia 99 ya nyota wote 26 wamecheza michuano mbalimbali, huku Dickson Job na Yao Kosisi Attohoula wakifunika. Yanga imecheza mechi 9 kwenye mashindano mbalimbali ikiwa ni pamoja na mchezo mmoja wa wiki ya Mwananchi ambao ulikuwa maalum kwa ajili ya kutambulisha kikosi cha msimu huu. Katika mechi 9 timu hiyo imefunga mabao 23 ikiruhusu nyavu zake kutikiswa mara moja, ambapo ilianza dhidi ya Kaizer Chiefs na kushinda bao 1-0, dhidi ya Azam FC kwenye ngao ya jamii ikashinda mabao 2-0, Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya awali na Asasi FC ilishinda mabao 2-0 na ule wa marudiano ikashinda mabao 5-1. Mechi za ligi ilianza na KMC ikaibuka na ushindi wa mabao 5-0, JKT Tanzania mabao 5-0 na dhidi ya Namungo bao 1-0, huku ikiifunga Al Merrikh mabao 2-0. Ushindi wa Yanga katika mechi zote hizo umechangiwa na kikosi chote kutokana na kocha Gamondi kutoa nafasi kwa kila mchezaji, huku kipa Twalibu Msheri akiwa ni pekee aliyekosa nafasi ya kucheza kutokana na kutoka kuuguza majeraha. Wakati mastaa hao wakihusika kasoro Msheri, kuna baadhi ya wachezaji licha ya kupata nafasi ya kucheza kwenye wiki ya Mwananchi, ngao ya jamii na ligi ya mabingwa Afrika, wapo waliokosa nafasi ya kucheza mechi za ligi, ambapo kati ya 26 ni watatu tu. Yanga tayari imecheza mechi 3 za ligi ikikusanya pointi 9 na mabao 11, huku nyavu zake zikiwa hazijatikiswa hata mara moja, na mastaa ambao hawajahusika kwenye ushindi huo ni Gift Freddy, Skudu, Crispin Ngushi na Kibwana Shomari ambaye alikuwa panga pangua kikosi cha msimu uliopita chini ya Nasreddine Nabi na Salum Abubakar almaarufu kama Sure Boy. Wakati mastaa hao wakikosa nafasi, mabeki Job na Yao wameonekana kufunika zaidi kutokana na kutumika kwa dakika nyingi zaidi ya wengine, huku nahodha Bakari Mwamnyeto na kiungo Jonas Mkude wakitumika kwa dakika chache zaidi kwenye ligi, wakicheza dakika 7 katika mechi moja kati ya 3. Yao na Job kwenye mechi 3 za ligi wametumika kwa dakika 270 baada ya kucheza mechi zote dakika 90. Wakati wawili hao wakicheza dakika hizo, Ibrahim Abdallah almaarufu kama Baka amefuata kwa kucheza dakika 264, Khalid Aucho dakika 253, Stephane Aziz Ki dakika 246, Kennedy Musonda dakika 232, Mudathir Yahya dakika 203, Max Nzengeli dakika 197, Dickson Kibabage dakika 185, Djigui Diarra dakika 180, Pacome Zouzoua dakika 157, Jesus Moloko dakika 102, Clement Mzize 98, Metacha Mnata 90, Konkon 85, Joyce Lomalisa 59, Zawadi Mauya 28 na Faridi Musa dakika 26. Akizungumza na chombo kimoja cha habari nchini, Gamondi ambaye alikiri kikosi chake kipo fiti na wachezaji wengi wana uwezo sawa, ndio maana amekuwa akitoa nafasi kwa mastaa wote. Nikinukuu anasema hivi: nafurahi kufanya kazi na Yanga, ina wachezaji wengi wazuri na wote wana uchu wa mafanikio. Hiyo ndio inaweza kuashiria matokeo mazuri ambayo tumekuwa tukiyapata ndani ya uwanja. Hatuna mchezaji tegemezi, kila mchezaji anatumika kutokana na ushawishi wake mazoezini. Kuhusu uwezo wa asilimia kubwa, wote wana uwezo sawa. Kinachotofautisha ni aina ya uchezaji na kila mmoja anatumika kutokana na aina ya mpinzani tunayekutana naye, amesema Miguel Gamondi. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha like, kisha pamoja na kucomment.